Oh bro, vipi?
Da, fresh.
Harakati zinaenda?
Mungu anasaidia.
Mishe vipi mtaani?
Fresh, mishe zinaenda, tunamshukuru Mungu.
Kuna ugumu upi sasa kwenye kazi yako mwana?
Ugumu upo kwa sababu unajua mziki ulipofikia, mziki kama umekuwa biashara kubwa sana, unajua. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunaanza, changamoto kubwa ambazo tunakuwa tunakutana nazo kwenye masuala ya budget. Sio kama unanielewa. Kwa yani hiyo ndo changamoto kubwa sana mimi naiona.
Muziki wa Bongo Flava yes ni mgumu ukizingatia bendi, you know bendi fresh tuna perform sehemu fulani fulani, lazima kuna performance ipo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo umejipanga vipi sasa kwenye Bongo Flava bro?
Kwenye Bongo Flava kikubwa nilichojipanga ni kazi kali tu. Kazi kali, kazi nzuri, kazi za wakati. Yeah.
True that. Tambulisha ngoma tuicheki right now.
Yo, bwana, mimi naitwa Sammy John. Nimekuja hapa natambulisha ngoma yangu mpya kabisa. Inaitwa Nakoki. Ngoma kali sana.
All right, press play.
Slim nipe beat, yeah.
Yeah. Kwako ndo mwisho wa kusafa, nishasota sana kipina kusaka eh. Sikuwa bubu, ajapo lisema na gubu. Kwanza sura very cute, nyuma mshaburu mixa unamwaganyika. Wayombo umenipa mtutu, natamba siseseko Mobutu. Wezi kaa mbali na.
Yeah. Na shuti na koki. Oh, bwana mbona kama hatari sana hivi. Au unaniambiaje mzee mwenzangu?
Ndio tunachokifanya mzee wangu.
Kama fulani hivi amazing nini?
Ameshuti, kashuti kweli, kashuti kweli.
Amekoki.
Yeah.
Nilikuwa na
Umekoki nini?
Bastola hiyo.
Ah. Maana vijana siku hizi inabidi muziki tuwe makini sana, tusikilize kwa umakini sana.
vya kushuti viko vingi.
Vingi sana. Umefanya video ngapi mpaka sasa hivi? Mkabidhi mic msikize pia bibi.
Video kama 9.
9. Na unaonaje industry ya video vixen? Hela ipo kweli huko?
Unaweza kusema hela ipo, yani matumizi yako, yani hela jamani, hela iko lakini iko.
Ipo. Mbona kama unataka kusema haipo lakini ipo.
Haipo ipo hiyo.
Lakini ipo.
Haipo ipo.
Yani haipo ipo, iko lakini haiko. Yani huwezi kukaa hivi ukasema nipewe hela na mtu. Yani bora uhangaike, unajua yani unafanya kazi unapewa hela, unakuwa unatunza.
Zamani tulikuwa tunapiga sana kelele kuhusiana na video vixens kuheshimiwa na kupewa kipaumbele kwa sababu wana support sana kuweka muziki uonekane vizuri, yaani mapambo, you know what I mean?
Maua.
Maua ili pambo hili.
Ndio mkubwa.
Bwana mzee hapo inabidi wawe kama 6 hivi. Vipi kuhusiana na hilo, linafanyika kweli?
By the way, naweza kusema ndio, lakini wana ubaguzi. Yani
Wana ubaguzi wa nini?
unajua sasa hivi, yani mtu akikwambia, ukimwambia bwana mimi ni modo hivi na hivi, anakwambia tumie picha. Sijui anaangaliaga nini kwenye picha.
Si kama unaendana na anachokitafuta.
Yani muonekano yani. Unaweza ukuta aufiti.
Unajua ngoma inaitwa wo wo wo. Mtumie picha nione kama
Sasa kwa mfano mtu ana
Lipo.
iweke mic fresh.
ana muonekano. Ehe.
Yes, kasema anataka kuwa kwenye video. Na mimi nataka nimpe kazi.
Itifaki na lazima zizingatiwe mkubwa.
Itifaki izingatiwe. Wewe unahisi ni nini wanakuwa wanakiangalia?
Mimi kwa kweli muonekano wa sura, shape.
Wewe unavyo vigezo hivyo vya kuwa kwenye video?
Jamani, yeah, ninavyo kwa kweli.
Unavyo?
Yeah.
Vipo hapo mimi sijua.
Mbona kama una jambo hivi lakini unaniachia mimi mzee mwenzangu nihangaike mwenyewe.
We maliza mkubwa. Mi.
Okay, shilingi ngapi unahisi video vixen anastahili kulipwa kwa video? Yaani tuweke kiwango leo.
Kwa bilioni 1. Bwana, kwa kiwango kwa mimi 200,000,
Yaani inatosheleza.
yani inategemea kwanza na budget ya msanii. Yani mnaweza hata mkawa watu 6, msanii akawa ametoa budget yake kubwa nzuri tu. Kwa hiyo mnaweza mkapewa hata 500,000, 600,000 una enjoy.
Mpe msikie na yeye bibi. Mimi natamani kujua ni nani ambao wanaongoza kuwatongoza video vixen? Madirector au wasanii?
Wasanii ndio.
Wasanii eh? Ah, wasanii, wana mnafanya hivi lakini. Kwani hamwezi kushoot video tu mtu akaondoka? Kwa hiyo wasanii wanaongoza.
Wasanii wanaongoza.
Okay, fine. Umekuja location, msanii anakutongoza au ni baada?
Yaani vyote vipo kwa pamoja. Anaweza kakutongoza kabla, umeelewa? Sasa akikutongoza kabla, unajua kuna ile au niache tu kwenda location, nikae nyumbani. Unaelewa?
Na ukimkatalia kabla ya video fine.
Ufanye.
Anakuambia video vixen wengi sasa hizi.
Kwa hiyo inabidi umkubalie tu.
Kishingo upande. Asilimia kubwa wanakubali, ila sio kwangu mimi.
Wasichana wengi wanakubali eh.
Asilimia kubwa wanakubali.
Kwa sababu sana nataka mpunga, nataka shine.
Anataka muonekano, anataka aonekane.
Sasa mimi nataka tuone kama hivyo vigezo unavyo. Shuka. Oh, Dea.
Ndio.
Dea, hebu weka ngoma hapa tuone kama kwenye video anaweza aka participate vizuri.
Angalia, amsha baba. Ndio.
Sisi hatuombi picha. Sisi hatuombi picha. Sisi tunataka utumie video.
Sisi tuko live kabisa.
Utumie video tuone.
Au tutakupigia FaceTime kidogo.
Hata nikushikie. Yani mambo sio sisi tunataka tuone kama kweli una vigezo vya kuwa kwenye video.
Sisi tutakupigia FaceTime tu.
Hatutaki picha. Maana picha unaweza ukatutumia kumbe umepungua. Ulipigaga zamani.
Au umepiga mkono mmoja mwingi kwenye picha.
Au ushakaa chini na editor wako, umwambia ongeza hapa hapa, punguza.
Sasa je.
Nipe sound humu ndani. Dea tayari tuone kama hela yetu kweli inaenda vizuri.
Yani toto kiboko, yani toto kiboko, yani toto kiboko.
Ana bonge la nundu, akitembea mwendo wake aste aste, rangi yake kamzungu, ukimuona lazima ya kudondoke mate, anavyodatisha madonga na mabarobaro, ukijiliza eti unataka pona mpaka uonge majerojero. Mtoto high class, nywele singa singa kimanga.
Video inayofuata ya nani tutakuweka. Wewe sasa na wasiwasi. Dea.
Unaangalia kwenye video tu
Tunaangalia video, sitaki picha. Kama kweli una uwezo kweli wa kuyarudi hata tukiwa location.
Unajua hii nguo niliyovaa mimi inanibana sana.
Unasema saa hizi tena.
Hii nguo niliyovaa inanibana sana.
Sasa hivi.
Yaani nguo niliyovaa inabana sana.
Mshukua mic. Wasije akasema Watanzania wakusikia. Unasema?
Nguo niliyovaa inanibana sana.
Hizi ndo mnatumiaga mifuko ya lailoni kuvaa? Au umeivaa fresh kawaida?
Nimevaa fresh kawaida.
Imeanza kukubana hapa.
Inanibana.
Imekubana toka huko. Kwa hiyo huwezi kumove.
Kumove naye.
Na unaweza.
Unaweza kapiga dancing fulani hivi, dancing mchechemeo linaitwa hilo.
Hatari sana. Dea, wewe Dea, wewe usitaki kutukosesha wewe Dea, sisi kufanya kazi na watu.
Tujue kwenye ngoma yao.
Leta nikushikie.
Again, I take the one step, step out to that turn up in a this. Body comfortable, I'm physically fit. I'm brown and sweet, just like the chocolate. Yo, Wiley, them ones sound like me. Better than a pretty, pretty with the okra body. Shut down in the city with me back, girl. Every man want piece of me. The back of them a pop and them a bun. Man want wine behind me, me off a move kind dusty. I'm looking for a brother who got hella pound. 079, baby, I'm a hammer, did you shop?
Bossy. Bossy.
Hapo ilikuwa ngoja shika. Ilikuwa imekubanaje ni sijaelewa. Mimi naona vitu vimefanyika tu mzee mwenzangu.
Mambo yako poa.
Vitu vimefanyika. Oya, mmetisha kinoma noma. So inabidi tupange budget tujue location tutatumia shilingi ngapi. Ni nini ambacho mnakipenda mkiwa location?
Pombe.
Usafiri.
Usafiri.
Unajua huwezi ukaniita location afu bila usafiri.
Moko, vipi mzee? Salama?
Fresh fresh kabisa.
Unaonaje wanapita?
Ah, maajabu iko nayo.
Ukiambiwa uchague mmoja Moko tufanye naye video ni upi ambao unahisi tunaweza tukaenda naye fresh?
Yaani video ni bora hiyo ya watu wawili tuchukue wote kwa sababu
Budget haitoshi mzee. Weka mic vizuri, weka mic vizuri. Budget haitoshi. Budget yenyewe Santino kaishikilia pale.
budget kama hii. Uzuri wake hawa siku hizi hata kama budget ni ndogo, kama wanajua na kipato kidogo wanaweza kukusaidia, waga wanakusaidia.
Ili mradi tu location kwa kuna msosi, usafiri.
Kila kitu kiwa yani kuwe sawa yani.
Sikubali, maana hata nyumbani nimekiacha chakula eh.
Tushakuacha mpaka hapa sasa hivi. We location hauendi, we location hauendi.
Hamna, unajua mimi natetea.
Maproducer wengi sasa hivi sana wanafanya muziki.
Yes.
What's up with you Moko? Tarajia pia una ngoma uta drop.
Si mimi ku drop ngoma bado sidhani, siwezi kusema sito drop, lakini nahisi kama kwa wakati huu kwanza nahitaji nifanye kazi nyingi kwenye production, watu niwaonyeshe nini natamani nifanye. Kama itatokea kuja kufanya musician labda baadaye siwezi kusema sitofanya. Yes.
Okay. Sasa ndio umepata kazi, kesho unabidi uende location. Unaendaje? Hivyo.
Yaani kwanza tukubaliane malipo.
Ndio malipo tushakubaliana. Lakini kwenye video mimi sitaki allergy yako ionekane.
Bwana,
Kwa unafanyaje?
unajua kuna foundation.
Kumbe unajua hata jinsi ya kuzificha. Oya, design kama umetisha sana. Inabidi uweke na break.
Ila baloza vizuri.
Oya, mmetisha sana I say.
Unaharibu ndoa za watu.
Big up sana. Oya, tuzetu kwenye break and we'll be back man. It's Friday Night Live.